Watukhraju zakatul fitri, na inatolewa zakatul fitri min ghalibi, mara nyingi, quti lbaladi alladhi yastamiluhu nnas, ni kile chakula cha pale kwenye mji ambacho kinaliwa kwa wingi. Kalkamhi, kama mfano wa ngano. Ngano bila shaka watu ndani ya Idi wanafanya nini? Wanaitumia kwa wingi. Chapati zinatokamana na ngano, maandazi au maamri yanatokamana na ngano, anjera au chapati za maji wengine wanavyoita zinatokamana na ngano, kaimati ni ngano, vishete ni ngano. Umefunga usije ukameza mate. Ni aina tu ya violoso ambavyo navitaja vinatokamana na nini? Na ngano. Siku ya Idi inatumika kwa wingi, unafaa kuitoa zakatul fitri. Waruzi na mchele, watu wanapikia wali mweupe, wanapikia biriani, wanapikia pilau, na huku nimekuja kuona kuna nini? Wali njeri, si pilau, si wali mweupe, si biriani, iko kati na kati. La ilaha ulai wala ilaha ulai, mudhabdhabina baina dhalik. Kwa hiyo mchele pia unafaa kutolewa zakatul fitri, au ghairiha min al-asnaf, au vyakula vinginevyo ambavyo ni vyakula vinaliwa katika ile sehemu, inafaa kutolewa zakatul fitri. Mimma atada nnasu aklahu fil balad, miongoni mwa vyakula ambavyo watu wamezoea kwenye ule mji kuvila. Mzee, tuelewana eh? Usimpelekee mwenzako zakatul fitri kilo 5 za mfuko wa unga wa Simba. Hivi siku kweli ya Idi, mzee wangu, utakwenda kujipinda usonge ugali kweli? Hapana shekhe. Unatakiwa umpe chakula ambacho mara nyingi kinatumika siku hiyo. Qala Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, amesema Abu Sa'id al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kunna nukhriju fi ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukitoa katika zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yauma alfitri, katika ile siku ya zakati alfitri, sa'an min ta'amin, pishi moja kutokamana na chakula. Waqala Abu Sa'id, na akasema Abu Sa'id, wa kana ta'amuna shairu, na wakati huo chakula chetu kilikuwa ni shairi, yani ngano, wazabibu na zabibu, walaqitu, na yale maziwa ya kukausha, huku tunaita maziwa ya unga, wathamaru, na matunda mbalimbali, alikuwa tukitoa kama zakatul fitri. Sasa hawa ni katika zama zao ya jamaa, sio zama zetu sisi. Ukasema nimesoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba zama zao walikuwa wakitoa zabibu kama zakatul fitr, wakitoa maziwa ya unga kama zakatul fitr, wakitoa matunda kama zakatul fitr. Ukamletea mwenzako jikapu na zigo la maovakado ukamwambia hii ndio zakatul fitr. Kwa hiyo siku ya Idi hata atakula hayo maovakado yako, maparachichi ndio atakula siku ya Idi. Tusidanganyane bwana. Siku ya Idi yule ambaye mwenye uwezo zaidi lazima kuwe na biriani ya nini? Ya mbuzi, kuna biriani ya ngamia. Wale ambao wa chini wa chini kidogo sasa ndio wanakuja biriani ya nini? Ya ng'ombe, kwa sababu ng'ombe na mbuzi aliyekuwa ghali ni nani? Ni mbuzi. Na ng'ombe ndio ana mwili mkubwa, mbuzi ana mwili mdogo. Cha ajabu, mwenye mwili mkubwa thamani chini, mwenye mbuzi aye. Hii inamaanisha nini? Ni kwa sababu nyama ya mbuzi ladhidhu jiddan, ni tamu sana kuliko nyama ya ng'ombe. Sasa siku ya Eid watu wanashindana hivyo, yule ana pilau, yule ana biriani, yule ana wali mweupe. Tuelewana vizuri? Na lazima wali siku hiyo hata kama ni mweupe, lazima uwe na mazagazaga, nyama iwepo, ndizi iwepo, pilipili iwepo, juisi iwepo, ama sivyo jamani?
Wewe wamletea mwenzako kapu la maovakado, umemaanisha nini? Hiyo itakuwa sasa ni chuki ambayo uko nayo baina yako wewe na ndugu yako. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1510. Muslim kayapokea pia biikhtilafin yasiri, kwa tofauti ndogo tu, utayapata kwake kwa nambari 985.